Kwingineko, mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo imebainika kuwa asilimia 45 ya watoto wanaoenda shuleni kaunti ya Busia wanapitia katika dhulma za ajira ya utotoni, huku swala la umaskini kaunti hiyo kuwa mpakani kuchangia katika visa hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Malala.
Ni kauli yake afisa shirika la kutetea haki za watoto la Tenedes Homes ambalo asili yake ni katika taifa la Uholanzi, Evans Munga, ambaye amesema kwa kaunti ya Busia ni mojawapo ya kaunti ambazo asilimia kubwa watoto wanakabiliwa na suala la ajira ya utotoni na kuathirika kielimu. Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa uhamasisho kwa waandishi wa habari kuhusu haki za watoto, Munga amesema kwa hali hii imechangiwa na umaskini ambao umekithiri katika kaunti ya Busia, mbali na kuwa mpakani, huku akielezea kuwepo na umuhimu wa sheria kubuniwa ili kudhibiti hali hiyo.
Kuna utafiti tulifanya mwaka 2022 ulionyesha kwamba hapa Busia idadi ya watoto ambao wako katika child labor, wale ambao wanaenda shule ni 45%. 45% of children who are going to school are involved in child labor, meaning 55% who are not going to school are in child labor. Some of the factors that lead these children to be in child labor, one is Busia is a border county, bordering Kenya and Uganda, meaning that there are so many issues of cross-border and documentation that bring a challenge. And poverty. The indexed level for poverty for Busia is at 83%. So you find that that's one of the push factor that makes children to be in child labor. From the research that we did, we conducted, some of the things that came out that needs more emphasis. One is the implementation of the existing laws and policies. And that's where
Mkurugenzi wa idara ya watoto katika kaunti ya Busia, Esther Wasige, ameongeza kuwa hali ya wazazi kupuuza watoto wao imechangia kwa visa hivyo kuongezeka kutokana na wazazi hao au jamii kukosa kufahamu haki za watoto, huku akielezea kuwepo na umuhimu wa uhamasisho.
Katika kaunti ya Busia, visa ambazo zinaripotiwa sana ni ile child neglect ambayo sasa hivi imefika 59%. Mwaka uliopita tulikuwa tunaongelea 58%, lakini sasa hii imefika 59%. Kama child trafficking, kwa sababu sisi tuko kwa border, inafanyika sana. Cases za neglect tuko nazo mingi, na utapata mtoto ndiye aneglectiwe, labda kuna mambo mengine nyuma ya hiyo neglect. Kwa hivyo tunataka tuwaelimishe maneno ya hizi sheria, tunataka tuwaelimishe wakipata kesi kama hizi wataripoti wapi.
Hata hivyo, msaidizi wa naibu kamishna Busia Masi Chebet ameonya wazazi dhidi ya kuachilia watoto wao kurandaranda na kuathirika na ajira ya utotoni na kuhatarisha maisha yao.
Na hili tatizo la watoto kurandaranda kwa mabarabara, na hilo ndio linatuletea shida sana, kwa sababu unapata watoto wachanga wanazurura kwa ma streets, wanauza vitu, wame drop out of school, wengine wanapata mimba za mapema. So ningependa sana kuwaonya wazazi, sisi kama serikali tutawachukulia hatua kali sana.
Wakati huo huo, baadhi ya waandishi wa habari ambao wamenufaika na uhamasisho huo wakiongozwa na Joseph Abuja na Leonard Achari hawakuficha furaha yao.
Sasa sisi kama wanahabari, it's our responsibility, ni jukumu letu kuweza kujua kuhamasisha umma ili kwamba waweze kuelewa mambo ya ajira za watoto.
Bila shaka tumenufaika pakubwa na tumeweza kupata elimu ya kutosha kuhusiana na masuala haya. Jambo ambalo tunataka kuwahimiza ni ya kwamba tutatumia ujuzi na mafunzo ambayo tumepokea kuweza kusaidia katika kupigana na vita dhidi ya dhuluma za watoto na pengine masuala ya child labor na masuala mengine.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo.